Wengi wanamfahamu kama Bushoke, lakini jina lake halisi ni Ruta Maximilian Bushoke. Ni miongoni mwa waimbaji ambao tungo zao zimebeba simulizi zenye kusisimua na kuelimisha. Hilo linafanya Bushoke kuwa kati ya wasanii wanaoheshimika ndani ya Bongo Flava kwa miaka mingi mpaka hivi sasa. Kutoka kuimba mahadhi ya R&B hadi Zouk, Bushoke amejenga vilivyo chapa yake kwa mziki wake mahiri, akiwa ametoa album na kushinda tuzo. Kama ulikuwa haumfahamu Bushoke, huyu ndiyo Bushoke kwa ufupi. Mwishoni mwa miaka ya 1990 ndipo Bushoke alianza kujihusisha na mziki akiwa Afrika Kusini, na alienda kusoma sekondari akiwa na mwenzake aliyojulikana kwa jina la Ramso. Wakashiriki matamasha mbalimbali huko na kufanya vizuri zaidi. Waliporejea Tanzania mwaka 2002 wakaenda Dodoma na ndipo wakaunda kundi lao na kutoa albamu moja ambayo ilifahamika kama Kuliko Kunisema. Akiwa anafanya R&B, Bushoke akakutana na Ruge Mutahaba ambaye alichangia kubadili aina yake ya mziki. Baadaye akatoa wimbo wake wa kwanza kama solo ambao ulifahamika kama Barua mwaka 2003, uliobeba jina la albamu yake ya kwanza uliotoka mwaka uliofuatia. Ruge akiwa kama meneja wake, kuna siku akampigia simu na kumuita sehemu. Bushoke alipofika akakutanishwa na Miss Tanzania wa mwaka 2002 Jacqueline Ntuyabalilwe Mengi ambaye alifahamika kama Kelian na kuambiwa amwandikie wimbo alafu waimbe wote. Basi Bushoke akakuna kichwa, ila mwishowe akaamua wimbo wake ambao ulikuwa tayari na aliimba na Kelian, na ndipo ukatoka wimbo Nalia kwa Furaha mwaka 2004 uliomtoa mrembo huyo kimziki. Basi Bushoke akakuna kichwa, ila mwishowe akaamua wimbo wake ambao ulikuwa tayari ndio aimbe na Kelian, na ndipo ukatoka wimbo Nalia kwa Furaha mwaka 2004 ambapo ulimtoa mrembo huyo kimziki. Wimbo Nalia kwa Furaha ulirekodiwa na Enrico Figuero ndani ya studio za Sound Crafters Temeke, na ndio uliobeba jina la albamu ya kwanza ya Kelian, kisha ikafuata ya pili ya Crazy Over You mwaka 2007 iliyofanya vizuri pia. Soggy Doggy na Bizman ndio wametengeneza mdundo wa wimbo wa Bushoke Mume Bwege ambao ni mwaka 2004 na kurekodi ndani ya Bongo Records. Unaambiwa siku hiyo P Funk Majani hakuwepo studio, lakini aliporudi akakuta tayari kazi imeshakamilika, hivyo akamalizia upande wa mixing na mastering. Usiende Mbali ya mwaka 2007 aliuandika mwenyewe na mwaka 2008 akashinda tuzo za TMA kama wimbo bora. Leo hii tunamzungumzia kama legend hapa Tanzania. Tuambie, wakati unamsikia Bushoke kwa mara ya kwanza, wewe ulikuwa wapi? Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.